Kutoka mawio ya jua mpaka machweo yake, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka Kigoma mwisho wa leli. Hii ni Bwigane TV, tumekita kambi hapa Kigoma ambapo tutakuletea habari zote za mchezo wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania bara utakaowakutanisha wazee wa mapigo na mwendo dhidi ya mnyama mkali wa mwituni. Takwimu na historia inaonyesha haujawahi kuwa mchezo mwepesi hata kidogo wanapokutana wawili hawa. Itakumbukwa Mashujaa akiwa anacheza Championship aliwahi kumwondosha Simba katika michuano ya FA, zamani kama Azam Federation Cup, sasa ikifahamika kama CRDB Federation Cup, lakini mnyama aliwahi kupiga saluti kwa wazee wa mapigo na mwendo. Lakini katika mchezo wa ligi ulioisha uliowakutanisha wao katika dimba la CCM Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma, mnyama alipata ushindi mwembamba kweli kweli, ushindi wa bao moja, bao lilofungwa dakika za fidia, dakika za mwisho, bao la Steven Desse Mukwala, kona, kichwa cha Steven Desse Mukwala likawapa faida Simba. Hii ni Bwigane TV, lakini tuko Kigoma, tunapewa nguvu kubwa na SAS Logistic. Hawa ni wazee wa kusafirisha, hawa ni mabwana usafirishaji, hawa ni mabingwa na nguli katika sekta ya usafirishaji. Popote pale utakapokuwa unaweza kuwafuatilia ama kuwasiliana nao. Nachukua namba hapo chini, basi unawasiliana nao, wanasafirisha wanatumia usafiri wote ardhini kwa maana ya magari, wanatumia anga kwa maana ya ndege, lakini pia kwa kutumia meli. Popote pale utakapotaka mzigo wako utoke ama uende, basi unaweza ukawatafuta SAS Logistic. Lakini machache kati ya mengi ni mwendelezo wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania bara ambayo imeshika kasi hivi sasa. Ukitazama katika msimamo wa ligi, Mashujaa hawajapoteza katika dimba lao la nyumbani, wamekuwa imara kweli kweli, na hivi sasa wana kocha Julio Jamhuri Julio Kiwelo ambaye amekuwa bingwa kweli kweli kwa michezo ya hivi karibuni, ana nyakati bora sana. Yeye mwenyewe anakwambia itakuwa ni mechi ngumu, lakini hajawahi kupoteza mbele ya mnyama. Anakwambia mnyama ana kumbukumbu za Julio alipokuwa pale stendi katika chama la wana kule Shinyanga, Stand United ama wapiga debe wa stendi. Na mnyama Simba hivi sasa yupo kwenye mbio za ubingwa. Je, atakubali aachie ubingwa wake ama atakubali afanye nini? Ukitazama tofauti yake na anayetetea ubingwa ni tofauti ya alama 5 tu, na pengine mnyama akishinda na mwenzake akimwombea njaa na dua zake zikaitikiwa, basi mnyama anaweza kwenda katika hatua ya ubingwa, ama yeye na ubingwa ikawa ni pua na mdomo, yeye na ubingwa ikawa vinakaribiana. Mimi ni Atanas Kapina, endelea kufuatilia ripoti za Bwigane TV. Keep watching Bwigane TV mpaka wakati mwingine kutoka Kigoma.